Kwa miaka mingi sana basi dunia imekuwa ikidanganywa ama kwa kutaka kwa kujua ama kwa kuto kujua, na hii ni kwa sababu watu wengi sana hawaifahamu historia yao. Tumekuwa tukiishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, sio kwa sababu tu, ni kwa sababu hatufahamu historia yetu sisi wa Afrika kwa ujumla wetu. Kwa ndio maana imekuwa rahisi sana kwa wazungu ama kwa Marekani kutuletea mifumo ambayo ni ya hovyo, mifumo ambayo ni ya kishetani, mifumo ambayo ni ya kijinga. Na kwa sababu ya ujinga wetu na kuto kujua kwetu ama kuto kutafuta kwetu maarifa na taarifa, basi tumejikuta tukiamini katika vitu ambavyo hatuvifahamu ama tujui historia kwa ujumla wake. Na matokeo ya kuamini ama kufuata kitu ambacho hatufahamu historia yake imepelekea basi Afrika imekuwa taifa ambalo halieleweki, taifa ambalo mambo ni mengi ya hovyo hovyo, hatujui tunakwenda mbele ama tunarudi nyuma, kwa sababu basi tumekuwa tukikumbatia mambo ambayo hayatuhusu, mambo ambayo sio kwetu, au kwa sababu tumeamua kushika vitu vya watu wengine na kuacha mambo ya kwetu, na mwisho wa siku tumejikuta kama Waafrika tunapoteza mwelekeo ama tunapoteza taswira kabisa ama picha halisi ya Mwafrika kwa ujumla wake. Ndio maana unaona huko nchini Israeli sheria imepitishwa ama sheria imeundwa ya kwamba kwa mtu yoyote atakayeonekana ya kwamba anahubiri mambo ya Yesu Yesu, basi mtu huyo huenda akakamatwa na kuhukumiwa miaka 40 na zaidi majela. Maana ni kwamba ni mpango mkakati ndani ya taifa la Israeli wa kufuta kile ambacho kinafahamika kama Ukristo. Ukristo hautakiwi nchini Israeli. Na mtakumbuka pia wanazengo, kuanzia mwaka jana, mwaka juzi, na hata kwenye kitabu chetu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kurasa za mbele kabisa tumefafanua wazi kabisa ya kwamba Myahudi wa kweli ni upi, Waisraeli wa kweli ni wapi, kwa sababu kwa asilimia kubwa watu wengi wanafikiri ya kwamba Waisraeli wa leo ambao wanaishi hapo Israeli ndo hawa hawa ambao wanazungumziwa kwenye Biblia, kitu ambacho sio kweli, ni uongo. Kwa sababu Wayahudi wa leo hao ambao wako hapo Israeli asili yao ni Ashkenazi, wanaitwa Khazarians and Ashkenazi, ni kabila la 13 kulingana na uchambuzi wa mtaalamu William ya kwamba Wayahudi hawa leo hao ni wazungu, ni kabila la 13 ambao asili yao ni Ulaya Mashariki, lakini sio hawa, ni tofauti sana na wale ambao wanahubiriwa kwenye Biblia. Na niliwahi kuambia kwamba asilimia 72 ya watu wote wa Israeli ni Wayahudi. Wayahudi sio Wakristo. Wayahudi wanaamini katika Agano la Kale, hawaamini katika Yesu. Ni asilimia 2 tu peke yake ya Wayahudi wale wanaoishi hapo nchini Israeli ndo Wakristo, na ndio maana serikali kuu ya Israeli ya Benjamin Netanyahu ambaye ni Myahudi, imani yake ni Myahudi, amepiga marufuku kwa mtu yoyote yule kuhubiri ama kuleta habari za Yesu, kwa kwamba Yesu kule Israeli hawamtambui, wanamfananisha na mazingaombwe ama na mtu ambaye hayupo, ama ni uongo tu ambao ulitungwa na Warumi mwaka 325 AD, miaka hiyo huko nyuma. Sasa ukisoma kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kama unacho, ukurasa wa 280 mpaka ukurasa wa 281 na kuendelea, unasema kwamba tunaamini Wayahudi waliopo sasa hivi sio kizazi kile cha Yakobo. Tunaamini Wayahudi waliopo sasa hivi sio kizazi kile cha Yakobo. Utaona Yakobo wana watoto 12. Watoto 12 wote aliwazaa kutoka kwa wanawake wanne. Maana eti kuoa wanawake wengi ni dhambi. Yakobo mwenyewe alikuwa na watoto 12 ambao ndo makabila 12 ya Waisraeli. Lakini Yakobo mwenyewe vile vile watoto wao 12 aliwapata kutoka kwa wanawake wanne. Wapo watu wengi hapa sema wao waelewi. Sasa kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, tunaamini ya kwamba Wayahudi waliopo sasa hivi sio kizazi kile cha Yakobo kutokana na sababu lukuki.
ambazo tunakwenda kuzielezea hivi punde. Maandishi ya mwanzo yanaelezea Wayahudi watachukuliwa utumwani na kutawanywa kila sehemu ya dunia, na pia Yerusalemu itatekwa na mataifa mpaka muda wa mataifa ulipotimilizwa. Kasome Luka 21 mstari wa 5 mpaka Luka 24. Tukiangalia tunaona hii taifa la leo la Israeli lipo tofauti kabisa na haya maandiko hapo juu. Ndio maana watu walioshikilia uchumi ndio wao wameshikilia uchumi wa dunia, ndio wao ni matajiri wakubwa duniani. 60% ya matajiri watu duniani ni Wayahudi. Watu kama familia kina Rothschild family, John the Rockefeller, wakina Jacob the Father, wakina David Da Vinci na wengine wote hawa ni wale ambao wanajiita Wayahudi lakini sio Wayahudi halisi. Ni tofauti sana na wale ambao wamezungumziwa kwenye Biblia. Hawa ni wazungu kutoka Ulaya Mashariki. Ukisoma andiko la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, halipo kabisa kwa Wayahudi wa sasa wa Israeli. Ili mtu apate baraka za Mungu anatakiwa afuate masharti ya kimungu. Hawa Wayahudi wa leo wamemuasi Mungu wao, wamekuwa ni wauaji, wamekuwa ni watekaji, mambo mengi ya hovyo hovyo ya kishetani yote wameanzisha wao, wamekuwa ni wavamiaji wakubwa. Kwa ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13 inazungumzia sifa ya Wayahudi. Myahudi wa kweli ni yupi? Lakini hawa wa leo mbona wauaji? Mbona watekaji? Na niliwaambia jana ya kwamba kama mnakumbuka ya kwamba hapo Israeli hapo Mashariki ya Kati kote, sehemu ambayo ina mashoga wengi dunia hapo Mashariki ya Kati ni Israeli. Nchini Israeli mpaka baadhi ya mawaziri wao, mawaziri, viongozi wengi tu wote ni mashoga. Sasa hilo ndo taifa la Mungu. Na ndio maana unakuta watu wengi sana wanaiombea, waliombea taifa la Israeli, waliombea taifa la Israeli. Lakini je, waumini wanafahamu ya kwamba Israeli hii ya leo sio ile ambayo imezungumziwa kwenye Biblia? Wanafahamu hilo? Kwa sababu baadhi ya makanisa si wapi huko wapi huko wametenga mpaka siku eti wanaliombea taifa la Israeli. Mnawaombea wa Israeli. Je, wa Israeli wenyewe wameshawahi kuiombea Afrika? Mnaiombea Israeli. Je, Israeli yenyewe ina balozi ngapi Afrika? Mnaiombea Israeli. Je, Israeli kule kuna makanisa, kuna Wakristo kule Israeli? Swali ni hapana. Inakuwaje viongozi wetu wanadanganya, wanasema kwamba oh, liombee taifa la Israeli? Taifa lipi? Ni hawa waleo wauaji, wabakaji, walioiba ardhi ya watu, ama ni wale ambao wamezungumzwa kwenye Biblia? Ama mnaiombea Israeli ya kufikirika? Sasa Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 13 wamezungumza sifa za Wayahudi wa kweli ni wapi. Hawa Wayahudi wa leo wamemuasi Mungu wao, wanaua majirani zao, wameanzisha vita na majirani zao, wamechukua ardhi ya majirani zao, hawana upendo na majirani zao. Lakini ndio hawa hawa wanasema wamebarikiwa. Hawa Waisraeli wa leo, mbona wabaguzi? Mbona wauaji? Mbona watekaji? Mbona wavamiaji? Mbona wadhulumaji? Je, hawa nyie mnaowaombea ni hawa? Sasa Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israeli ametangaza jana kwamba, amesema kwamba ni marufuku kumzungumzia mtu anaitwa Yesu ndani ya taifa la Israeli. Ni marufuku. Ni mpango mkakati ambao wanaenda kufuta kabisa Ukristo nchini Israeli. Wanataka kuwa na dini moja tu. Waisraeli wa zamani sio hawa wa sasa, maana hawa wako tofauti sana na hawa wa leo ni wazungu. Wakati historia inatuambia Waisraeli wa kale walikuwa ni watu weusi. Hapa huwezi kunielewa hapa. Hapa itakuwa ni ngumu sana kunielewa hapa. Waisraeli, Wayahudi wa mwanzo kabisa walikuwa ni watu weusi. Hawa wa leo ni Khazarians, Ashkenazi kutoka Ulaya Mashariki, sio wale ambao wamezungumziwa kwenye Biblia. Kilichopo kwa hili taifa la Israeli ni kinyume. Wana wa Israeli halisi bado wapo utumwani, bado wanaishi maisha ya shida, ufukara, umaskini, Na zile laana za Kumbukumbu la Torati 28 bado ziko juu yao. Mwaka 1947 mwezi wa 5 tarehe 14 waliojiita Wayahudi zaidi ya 100,000 mpaka 300,000 walirudishwa nchini mwao kutoka Ulaya Mashariki. Na ndio maana Adolf Hitler aliwaua wote Wayahudi walioko nchini, walioko wanaishi Ujerumani, aliwaua wote. Alisema kwamba hawa sio Wayahudi, ni wazungu wenye asili ya Ulaya Mashariki, Ashkenazi na Khazarians, ambao wao waliamua kuadapti ama kuiga lugha na mafundisho na maandiko ya Wayahudi wa kale na kujiita wao ni Wayahudi, kumbe sio. Ndio maana wamesema hivi ya kwamba Wayahudi mnaowaombea sasa, mnaowaombea wamesema kwamba wao sio Wakristo na hawataki Ukristo nchini Israeli. Yoyote atakayekutwa, basi hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Asanteni sana, asanteni sana. Na ukisoma kitabu kinasema, kitabu cha The Iron Curtains of America, kuzungumzia uhalisia wa Wayahudi. Aidha naye Colonel Catus Bidari kuandika kitabu chake Israel 5 Trillion Dollar Secrets. Tukija kwa mwanazuoni mwingine Arthur Koestler kaandika kitabu cha 13 Tribes Books. Huyu hapa anamaanisha wao ni kwamba kabila la leo, kwamba Wayahudi wa leo, namzungumzia mtaalamu Arthur ambaye kaandika kitabu kinaitwa 13 Tribes Books. Anamaanisha wao kwamba kabila la Wayahudi wa leo ni kabila la 13 na sio kabila la 12. Wayahudi wa Israeli wa leo, vinginevyo ni pamoja na kile cha Friedman cha Solomon Sons. Kwa jumla vitabu vyote hivyo vinathibitisha kwamba hawa sio Wayahudi, kwa maana ya kwamba Wayahudi wa kwanza, yani kizazi cha kina Samsoni ama Solomoni ama Danieli kilishapita. Hawa sasa ni kabila la 13, ndio hawa wauaji, ndio hawa wabakaji, wadhulumaji, watekaji. Sasa nyie mnaowaombea kila siku, mnaombea Wayahudi wapi? Kwa sababu hawa wa leo sio Wayahudi wale ambao wamezungumziwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Asanteni.